Sawa.
Kisha akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu na patakatifu pa Bwana.
So tumeona Torati ya Musa bado inaendelea. Haya, manabii wengi na wafalme wa Israeli walirejea Torati ya Musa katika utumishi wao. Manabii wengi na wafalme, yani manabii na wafalme katika taifa la Israeli walirejea Torati ya Musa katika utumishi wao. Katika utumishi wao. Second King 14:6. Soma kwa haraka haraka hizi vipengele. Nataka tuone umuhimu wa Torati ya Musa, vitabu vya Musa ambavyo leo watu wanavitupilia. Leo watu wanasoma miti, wanasoma maji, mito, wanasoma mti wa uzima kama matunda ya kukula kabisa kwa mwili, nyota na mwezi, usiku na mchana kwa masiku ya 24 hours. Wanavisoma humo ndani na wanavichukua hivyo. Nataka uone vile hicho kitabu kina umuhimu katika visasi na visasi. Nimesema manabii wengi, manabii wote na manabii katika taifa la Israeli na wafalme katika taifa la Israeli walirejea Torati ya Musa kama, yani katika utumishi wao. Katika utumishi wao walikuwa wakisoma Torati ya Musa. Second King chapter 14 verse 6.
Wafalme wa Pili 14 mstari wa 6.
Uh-huh.
Ila hakuwaua watoto wa hao wauaji kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa.
Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha huyu si ni mfalme Second Kings, ndio? Wafalme hawa wanarejea nini? Torati ya imeandikwa kwenye Torati ya Musa. Haleluya. Haleluya. Kama ilivyoandikwa kwenye Second Kings chapter 14 verse 6. So sikia, fundisho lolote linalofundishwa. Hebu soma kwanza, soma umalize hiyo, hujamaliza.
Nasema hivi, ila hakuwaua watoto wa hao wauaji kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati ya Musa, kama alivyoamuru Bwana akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana,
Aha. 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 Wababa wasife kwa makosa ya wana.
wala wana wasife kwa makosa ya mababa,
Kabisa. Hii siko wazi. Ehe.
lakini kila mtu atakufa kwa kosa lake mwenyewe.
Hii siko wazi. Amejifunza kutoka wapi huyu mfalme? Kutoka Musa. Ni kutoka Musa. Haya mambo Musa ameandika kabisa, vile Musa ameandika unaweza yaona direct. Chenye tumesoma hapa si ni fundisho la Musa, si kutoka kwa Musa. Lakini unaweza ona direct kwamba Musa aliandika baba wasife kwa makosa ya hawa watoto na watoto wasife kwa makosa. Ameandika direct. So inaonyesha kile huyu chenye tumesoma hapa kwa Second Kings ni fasiri kutokea wapi? Amejifunza maandiko ya Musa akachukua fundisho ndio hili. Kila alielewa ndio anaandika. Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? So imeandikwa kwenye Torati ya Musa. So fundisho lolote linalofundishwa watoto kubeba dhambi za mababa yao ni fundisho kutoka kuzimu. Fundisho hata ambalo watu wanafundishwa kwamba mtoto atabeba dhambi za baba yake ama mzazi atabeba dhambi za mtoto wake ni fundisho kutoka kuzimu, sio fundisho la Musa. Tumesema vizuri, kila ambacho Musa hakufundisha na kinafundishwa ni cha uongo. Ndio sababu Yesu anapokuja bila sema akaanza kutoka Musa. Mtu afanye dhambi alafu ubebe dhambi zake aje, hiyo ni haki kweli? Mamako anafanya uchawi alafu wewe unabeba dhambi zake. Na hiyo ilitusumbua miaka mingi sana, atutubu dhambi za mababu, dhambi za shosho, dhambi za mchomba. Jameni, Mungu atakuwa si fair kama anaweza kuwa anafanya mambo kama hayo, kutuhesabia dhambi za watu ambao mtu amekosea tu kwa uzuri wake vizuri. Biblia inasema kila mtu atabeba kosa lake mwenyewe. Haleluya. Glory to God. Musa hajawahi kufundisha Mungu anapatiliza, wala manabii hawajawahi fundisha kwamba yani Mungu anachukua dhambi ya huyu anaweka juu ya watoto wake, watoto wake na watoto wa huyu nao wanachukua, yani watoto watoto wako, inatembea inatembea hivyo. Hakuna fundisho kama hilo. Ati Mungu anapatiliza visasi na visasi, anachukua dhambi ya kisasi cha kwanza, Kizazi cha pili kitapepa hiyo dhambi mpaka cha tatu, sio mpaka cha nne. Ati Mungu bado anahesabu dhambi ile ile kwa watu ambao walikufa miaka ya kitambo. No. Nakumbuka si watu wanafundishwa hivyo leo. Watu wanafundishwa hivyo leo. Unasikia laana za mababu. Vunja laana za babu yako. Vunja laana za shosho yako. Sina nasikia huruma sana. Laana za ukoo. Mtu uko ndani ya Kristo alafu unamwambia vunja laana za ukoo aje? Kuna haja gani ulimhubiria injili kama bado kuna laana za mababu zinamwandama? Alafu mtu anakuambia unajua hivi ni vitu physical. Rohoni ndio uliokoka lakini mwilini bado vinafanya kazi. Ifanya tu kwako kazi lakini si kwangu. Mimi nimefichwa katika Kristo Yesu. Nimeketishwa katika yeye. Eti uombe msamaha wa dhambi za mama na mama yako na baba yako wakati wangali wanaishi. Wewe unatubu dhambi kwa ajili yao. Na wanaishi na wanaendelea kutenda dhambi. So inamaanisha hutawahi kufa. Maana unafaa kuweko hapo kila siku kuwaombea. Inaonyesha hutawahi kufa kwa sababu si lazima kuweko hapo. Ukiendelea kuwaombea siku zote wasitende dhambi. Maana mama yako sipata anakosea tu na baba kama wako. Wengi na wengine wanakomboa nchi wakati pato watu wanakosea. Ati maombi ya kukomboa nchi, tutoe sadaka kukomboa nchi, na watu bado wanakosea. Kwanza ile siku mmekomboa nchi mkasema imetakaswa, kesho yake kunakuwa na maandamano, watu wanauana.
Kuonyesha nchi haina shida.
Hii inaonyesha nchi haina shida. Kama watu bado wako kwenye nchi ambao wanakosea, watu ndio wana shida, ndio wanahitaji msaada wa Mungu, wahubiriwe injili, geuza mioyo yao. Haleluya. Sasa injili haina nini? Ni vile tulisema pesa haina shida, biashara haina shida, ndoa haina shida, nchi haina shida, ardhi haina shida. Haleluya. Glory to God.
Walio ndani ndio wako na shida.
Si ndio? Wale ambao wanakalia nchi ndio wana shida. Watu ambao wanafaa wakeuswe akili zao na ufahamu wao ni wanaokaa kwenye nchi. Haleluya. Glory to God. Hata kwenye biashara, hata kwenye maisha yote tu, mahusiano yote nini na nini. Watu ambao wako kwenye yale mahusiano ndio watengeneza akili ikae sawa sawa. Amen. Sema akili itakaa sawa sawa kwa jina la Yesu.
Itakaa sawa sawa kwa jina la Yesu.
Unapokea hiyo. So, ati ukomboe nchi. Huwezi wajibika kwa makosa ya mwingine. Kwa sababu kama utawajibika kwa makosa ya mwingine, hiyo haiwezi kuwa ni haki. Hebu andika 2 King chapter 22 verse 8. Andika kwa kitabu chako 2 King chapter 22 verse 8. 2 King 22:11. 2 King 22:11. 2 King 23:24. 2 King 23:24. 2 King 23:24. 2 Chronicle, Mambo ya Nyakati. 2 Chronicle 17:8 mpaka 9. 2 Chronicles chapter 17:8 mpaka 9. 2 Chronicle 25:4. 2 Chronicle 25:4. Nehemia 8:1 mpaka 8. Nehemia 8:1 mpaka 8. Nehemia 9 verse 3. Nehemia 8:1 mpaka 8, alafu 9 mpaka 9 3. Nehemia 9:3. Utazisoma ukipata nafasi. Tuelewe kwamba tukimalizia kwamba Mungu ameweka mamlaka yake katika neno lililoandikwa. Mungu ameweka mamlaka yake katika neno lililoandikwa. Utasoma hizo vipengele polepole. Mungu ameweka mamlaka yake katika neno lililoandikwa. Hebu tusome Exodus 17:14. Naweza kutusomea hiyo? Exodus 17:14.
Kutoka 17 mstari wa 14. Nasema Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Na ukisoma hizi vipengele zingine ambazo tumeandika, utakuta kwamba Mungu anataka neno lake lisomwe na kupata kuelewa. Mungu anataka, ni mpango wa Mungu toka mwanzo, neno lake lisomwe na upate kuelewa. Si mambo ya Agano la Kale jipya, ni mtoka mwanzo, ni mpango wa Mungu, ni kusudi la Mungu. Neno la Mungu lisomwe na lipate kueleweka. Ndio anapotuma wanafunzi, Yesu anasema kwamba enendeni kote kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Maanake ni mpango wa Mungu kwamba watu wafundishwe neno lake na waelewe, si tu kufundishwa. Na hii inaweza kunisaidia leo kukwambia na ujasiri kwamba kipimo ambacho sisi watumishi Mungu atatupima nacho ni namna ambavyo ulifundisha watu ambao Mungu alikupa walielewa kiasi gani. Haleluya. Maana kama hawakuelewa, kuna uwezekano uko tapani, utakuwa na cha kujibu. Hata kama una wawili. Ndio sababu kanisani kama umewekwa kwa seli, umepewa watu wawili, umepewa mtu mmoja, watatu kwa seli kanisani, kwa magroups. Si kama mnanisikia? Umepewa watoto, umepewa youth wadogo. Hapo ndio Mungu anataka umtumikie. Kipimo kiko hapo. Ulifundisha wakaelewa kiasi gani? Tuko pamoja? Hello. So kama una mahali umewekwa, kipimo kipo. Maana ni mpango wa Mungu neno la Mungu lisomwe ama lifundishwe na watu wapate kuelewa wanachofundishwa. Ndio mpango wa Mungu kutoka mwanzo. So lengo la Mungu lilikuwa elimu yake ifundishwe kanisani. Lengo la Mungu ilikuwa elimu yake ifundishwe kanisani. Kanisani inamaanisha mahali pa mikutano. Mnatengeneza mikutano, mahali pa makusanyiko. Mnaweza mkaweka mahali specific mkasema hapa ndio tutakuwa tunakutanika kila siku kujifunza kuhusu neno la Mungu. So lengo la Mungu lilikuwa elimu yake ifundishwe kanisani. Kanisa ni chuo cha Mungu, ni shule ya Mungu. Kanisani ni shule. Na ningewasihi sana mfuatilie ile seminar, ile kambi iko Tanzania ya Pastor Nainga. Mtajifunza mambo mengi sana. Watu wamefundishwa kupokea, my friends. Hatujafikia bado. Watu wamefundishwa, mchungaji anapoongea mambo ambayo amefufiwa hata neno moja, watu wanapokea mpaka unasema wewe, watu walikuwa na kiu kweli. Wamefundishwa kupokea. Na wamefundishwa wakati wote neno linazungumzwa kuhusu neno la kinabii, chini ni hivi tu. Yaani unatabiria mtu anaandika. Anapokea mpaka anakupa morali wa kuendelea kutiririsha mambo ya roho. Si ati unatabiria mtu anakuangalia tu. Wamefundishwa wakati maneno ya ufufio imeanza kutamkwa, they kneel down. Wanapiga makoti. Na kuna mtu anapiga makoti hapo na kitabu chake ako hapo. Piga makoti, anaandika tu. Isipita hata neno moja. Hapa tukiulizwa Sunday tuliambiwa nini, tulisahau. Tutafika huko. Itabidi tu. Kuna vitu tu itabidi. Bali wanapokea. Huo mkutano huwezi kuenda hapo mgonjwa alafu utoke mgonjwa kwa sababu una shauku ya kupokea. Real. Real. Mungu atusaidie. Tuna safari ya kwenda. Enda uone hiyo semina vile ilikuwa nini hiyo kambi vile imejaa watu, inaendelea saa hii. Na baadhi wako YouTube live.
Ende uone kama walinengua viuno, alafu niambie ilipoa saa ilikuwa pouring kwa sababu hawakunengua. Hiyo mwingine ataangalia tu kwa kambu yote aseme na sijaona praise. Na imejaa nguvu za Mungu, watu wanapokea kweli kweli. Yaani hata mchungaji hakuna kustruggle. Akikuwekelea mkono tayari, yani umeshaloa. Umeshaloa roho tayari. Unaitikia tu. Unajua wakati mwingine unawekelea mtu mkono unahisi kama umewekelea kwa mawe. Nakwambia by experience hivi vitu mtajifunza tu. Maji unawekelea mtu mkono unasikia ni mawe umewekelea. Yala Apostle Ng'ang'a, anaitwa nani Ng'ang'a? Harrison Ng'ang'a. Anasema iko siku moja akiombea Ruto na Kalonzo. Wakakuja kanisani kwake kwa sababu walipiga magoti. Sasa alipowekelea mkono kwa Ruto, neno la unabii likatokea na akaambiwa siku kuna wakati inakuja utapewa uongozi, uruli nchi, lakini usije ukasahau kanisa. Anasema alipochukua mkono akawekelea kwa Kalonzo, kumekauka ndi, ni kama mawe. Na anasema alichokisema kilitokea. Sasa hebu niambie, mmoja alitamkiwa kimetokea, mwingine akawekelea mikono kumekauka. Yaani unawekelea mkono unanyamaza kusikiza, hakuna kitu unasikia, hata no sense. Pande kote kumefungana, hakuna kamfereji moja hata kanaleta katumaji katone hivi. Narudia, kuwa mtu wasi moyo wako mbele za Bwana. Ndio unapokutana mtumishi wa Mungu kunakuwa open. Kunakuwa open. Wakati unakutana mtumishi wa Mungu kumekauka. Yaani mnaachana mtumishi wa Mungu, mmeongea na mtumishi wa Mungu 2 hours. Hajasema neno la kinabii. Baada haistahili, huo ndio ukweli. Haistahili kabisa. Mtu aliye na shauku, mtu aliye na tamanio kwa ajili ya Bwana, huwezi kutana na mtumishi wa Mungu alafu muongee kabisa ishe mpaka kutotamka neno lote ambalo amevuviwa. Yeye mtu anaweza ongea nikupee mawaidha ya kawaida. Hayo kabisa, hata wewe unajua hii haijavuviwa. Lakini tunaweza ongea alafu unaona nimetune. Ama unaongea na mtumishi yote ambaye anatoka kwa tune ya kawaida, unaanza kuhisi hapa ako kwenye anga lingine. Hapa kuna mtiririko wa roho. Kuna maneno ya ambayo amevuviwa. Na pia unapoongeleshwa na wewe pia unakuwa very sensitive. Mtu ameshaingia kwa mambo ya roho, wewe unafikiria bado yuko mwilini. Unajua mwaka nilimwambia mara ngapi? Kuna wakati mmoja tuliongea na yeye, ilipiti juzi, jana. Jana nimemwambia, nilimtafuta nikamwambia naona hii kasi imefunguka, kuna kasi mbili zitakuja kufuatana. Zitakuja mbili, zitafuatana. Hii imetokea, hii imetokea. Lakini utapewa hekima kwa ajili ya kuzihandle zote. Ilibidi nirudie rudie mara kadhaa ndio aseme amen. Yaani ilibidi nirudie mpaka nisikie kabisa ananielewa ama huyu anafikiria niko story huyu. Aliposema amen ndio nikawacha. Sasa kama hataitikia nitatoka hapo. Baki hivyo. Sasa wakati mwingine be sensitive jameni, haleluya. Wakati neno la kinabii linakuja unapokea. Mungu ni mwaminifu, atatusaidia hata namna ya kupokea jameni, haleluya. Ukiambiwa neno la unabii sio tu unakaa kama mti, yani umesimama hivi unakotoa tu macho chochote ya mapema sababu unakotoa macho. Onyesha ishara hata angalau ya kupokea. Unyenyekevu jameni. Hey, kweli bado tuko na kibarua, tuna kazi kubwa. So, na pia mtumishi ambaye anajifunza kwake, kuna siku alisema hivi. Mara mingi huwa anasema mwalimu mzuri anakuanga na Kumalizia mara kadhaa. Anasema aje tumalizie. Anaenda alafu acha sasa tunamalizia karibu mara 7 hivi. Unajua unaweza kaa hapo alafu pastor naye ni muongo sana. Amesema ya kwanza, sasa ndio tunamalizia. Alafu tena amesema ya pili. Ndio mwalimu sasa.
Kuna mchungaji mmoja nimekuwa nikimsikiliza kwa muda. So akiambia kanisa lake leo siendi kufundisha sana. Kanisa wanasemanga yaani wameshajua hiyo ni kitu yenye haiwezi kafanyika.
Obvious.
Akifundisha muda, yaani ndio siku yenye hana muda ya kufundisha. Masaa mawili. Hiyo ndio fundisho yake fupi.
Na ndio amesema atafundisha sana.
Atafundisha sana.
Okay. So tumesema lengo la Mungu lilikuwa ni nini? Elimu yake ifundishwe kanisani. So kanisa ni chuo cha Mungu, ni shule ya Mungu, ni mali. So unaona kitu ambacho kinaitwa theology. Theology ni ufumbuzi wetu wa kuwasaidia watumishi kuweza kukua kwa haraka. Hii mambo ya theology hiyo ni ufumbuzi wetu. Mungu hajakusudia kuwe na hizo. Mungu alikusudia kanisani neno la Mungu lifundishwe vizuri, lichambuliwe vizuri. Ndio kanisani ndio panafanywa wanafunzi. Hiyo inaitwa theology. Mnasema nimeenda kusomea theology Bible school. Hizo ni ufumbuzi wetu wa kuwasaidia watumishi wa Mungu kujua mambo hivyo hivyo kuwa haraka. Lakini lengo la Mungu ni kanisa la mahali. Ndio chuo, ndio shule yake, ndio mahali pa elimu yake, ndio theology ya Mungu. Neno lifundishwe kwa usahihi, lifundishwe vizuri. Ndio madarasa kina Paulo anafundisha mpaka mtu anasinzia, anatondoka, anaanguka nje. Alikuwa amekaa kwa karibu na dirisha, sijui. Mimi hapo ndio sijui hiyo dirisha lilikuwa open aje. Je, ilikuwa hall inakaaje? Jamaa kwa dirisha karibu amekaa kasinzia, katondoka nje. Akafa.
Dirisha zao ziko na waya mesh kama hizi zetu.
Yes.
Dirisha zao
Kazi ilikuwa open na jamaa amekalia karibu na dirisha hivi anapunga hewa. Na watu wa kukaanga karibu na pia ukikaa karibu na mlango. Nimegundua watu wengi wakiombea karibu na kwenye mlango huku chini. Mara mingi nini zao zinafutwa, tension zinafutwa. Maana anaomba anaangalia nje. Mtu akipita anaomba akiangalia nje. Wewe sikuwa unaomba vizuri wakati una focus nje. Sasa Eutiko huyu alikuwa Eutiko. Amekaa kwa dirisha, anasinzia na elimu inatondoshwa. Yaani unalala mpaka unajikuta mbungulio nje kutoka kwa korofa. Akafa. Leo mchungaji ataweka wapi masikio? Hii ndio mambo tulikuambia unafundisha muda mrefu, sasa ona matokeo sasa. Lakini Paulo akaambia tulieni tu. Kaenda akamchapa ufufuo. Rudi juu. Elimu ikaendelea. Si kusema kwamba sasa kwa sababu twende nyumbani, elimu ikaendelea. Leo kabisa hilo kanisa litatoka wapi duniani humu leo? Yaani saa hii mtu amekaa kwa kiti muona anafanya fanya miguu hivi akasinia kabisa.
Mwingine akapigwa na stima kanisani. Akafa hiyo hiyo.
Hata akipigwa na stima tunafufua yeye na injili iendelee. Lakini raundi hii utashangaa tu kila mtu umepaki peke yako mchungaji na viongozi wawili watatu, watu wengine wameishia. Sema pastor, jikase hapo, pepa msalaba wako tu. Wewe ndio utajibu mashtaka.
Sana sana watu wa kwao wakuje.
Watu wa kwao.
Wakuje.
Kanisa limetoa kafara. Na unajua kanisa la leo hata kama utafufua mtu maji watakwambia ulikuwa unajaribu kumtoa kafara ukajua kwamba italeta shida. Mtu atakufanya kanisani ati anafundishwa injili alafu akufe, anguke akufe. Mtu akukwatilisha ati anaanguka tu hivyo nje kabisa. Hebu wewe niambie kabisa, ukifikiria kabisa ni hata inaweza kuwa ni ukweli. Wewe ulisikia wapi? Kama si. Lakini injili iliendelea. Haleluya.
Yesu alifundisha 3 days. Kaangalia watu wanataka kufa njaa. Kauliza, hapana, tufanyeje? Nikiacha waende hivi, hawatafika hawa. Watakufia barabarani. Mna nini? Akafanya muujiza wa samaki na mkate. Na watu ambao walikuwa wanafundishwa wako hawaamini, ni watu tu ambao wamekuja. Tuko pamoja? Haleluya. So kanisa ni chuo cha Kristo, elimu ya Mungu. So kanisa la mahali linafaa lifundishe Jumapili katikati ya wiki, liwe na mikutano, liwe na siku ambazo za mikutano za kutosha, ili watu wafundishwe elimu ya Mungu kwa usahihi na kwa muda mzuri. Neno la Mungu liliandikwa ili lifundishwe, maana yake tunahitaji kujifunza kwa mwendelezo na kwa muda mrefu, ili lipate kueleweka, lisomwe vizuri na tupate kuelewa kabisa kama theology ya Mungu, elimu ya Mungu kwetu. So kama upendi theology, kama upendi elimu ya Mungu, kama upendi kukaa muda mrefu kwa madarasa, maanake ni kukataa elimu ya Mungu. Maanake umekataa Mungu. Hutaki Mungu kwenye maisha yako, hutaki Mungu kusumbua, unataka kukaa ukiwa unajiongoza, unajirule. Elimu ya Mungu ama mambo kuhusu Mungu tunayafanya katika kanisa la mahali, na tunahitaji kuwa na muda wa kutosha kuweza kuyadhihirisha, kuyafanya ili Mungu apate kutukuka kweli kweli. Amen. Nafikiri nimemaliza ya mwisho. Sasa leo nimekuwa namaliza tatu tu, si mingi. Nimemaliza ya mwisho. So tutaendelea na part 3a. Ndio part 2 tumemaliza. Kumbukeni bado tuna lay foundation, tunaendelea kuweka tu msingi. Tutaendelea kuongea mambo yale yale ya kusisitiza. Ndio tukianza kuangalia at least kuchambua chambua mpango wa Mungu. Maana hatujaanza kuchambua hata mpango wa Mungu wenyewe mpaka tuelewe mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Maana hili somo ni, kumbuka, ni kuja kwa Bwana na tunaongelea mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo. Hata ya part 3 tutakuwa tunaongelea mpango wa Mungu wa kutoka mwanzo, lakini bado tunaweka foundation. Ndio tutakapokuwa tukiangalia mpango wenyewe, tutakapokuwa tumeelewa mpango wa Mungu wa mwanzo, ndio tutajifunza sasa kuelewa kuja kwake Bwana. Haleluya. Na itakaa sawa sawa. So tuvumiliane, madarasa ni kuvumiliana, elimu ya Mungu ni kuvumiliana, kuweka bidii na tutamwona Mungu. Tusimame. Amen. Glory to God. Hallelujah. Sasa Jumapili jipanga, tunakuja na ubatizo part 2, part 1B. Ni part 1B. Maji tumemaliza, tulize. Tunakuja na ubatizo part 1